30 dakika zimekatika baada ya saa 6 dhuhuri na tuko hapa mubashara kutoka katika makao yetu makuu ya Mombasa Road ambapo tunakuletea matukio yanayojiri moja kwa moja kutoka miji mbalimbali, si Kericho, si Eldoret, Kisumu, Mombasa kule wanasema tayari nao wanajiandaa kuingia katika barabara. Mmoja yao akituma katika jumbe fupi hapa, Dwayne Pius Oruko akisema kwamba wao pia bado hawezi achwa nyuma, lazima waweze kutoa maandamano yao na waweze kujitoa kuhakikisha kwamba wanatoa malalamishi yao. Lakini unajua chama cha UDA kinafahamika sana na ile troli, lakini katika mji wa Eldoret baadhi ya wakazi pia wameshusha toroli, ukipenda wheelbarrow, kwa lengo la kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hebu tutazame picha za maelezo hayo. Naam, hiyo ndio hali ilivyokuwa kule katika mji wa Eldoret ambapo ile toroli ambayo ni moja ya nembo za chama cha UDA ambayo huwa imewekezwa kule katika mji ule wa Eldoret wameweza kuiangusha chini kama lengo lao la kutaka kuonyesha nia yao ya kutaka kuangusha mswada wa fedha wa mwaka 2024, wakilenga kwamba maneno yao ama malalamishi yao yaweze kusikika. Kama nilivyokueleza ni kwamba wamekuwa wakiingia barabarani kutoka asubuhi katika baadhi ya miji kuanzia mwendo wa saa 2 vijana walikuwa wameshajitokeza katikati ya jiji la Nairobi. Hali ndio haijakuwa hali, imekuwa hali ya mguni ponye kati ya waandamanaji ambao wamekuwa wakivutana ama wakisumbuana na maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakiwaturushia vitoza machozi. Fahamike kwamba maafisa wa polisi wameweza kulifunga eneo lote linalozunguka bunge la kitaifa kuhakikisha kwamba hakuna kijana yoyote ambaye atakuwa anafika katika eneo hilo. Lakini turudi katikati ya jiji.